Amenituma kwako nikwambie kwamba mwamini yeye, miujiza yake kwako imekuzingira ni mingi, kutendewa kuko mlangoni kwako, kuona maajabu yake kuko milangoni mwako. Lakini Ufunuo 3:20 nasema niko mlangoni nabisha. Kwa nini umefunga mlango? Kwa nini hutaki kuniamini? Kwa nini hutaki kukubali? Kwa nini hutaki kutembea kwenye ile dimension ya kiungu, ya kuniabudu, ya kunitukuza? Kwa nini? Haleluya, haleluya. Moyoni mwako unaniambia, mtumishi, mbona sikuelewi? Umefungaje mlango? Nimefungaje mlango wakati namtaka huyo Mungu anitendee? Umefunga mlango. Ukitaka kujua kwamba haumwamini Mungu, haujatulia na Mungu. Kuna namna haujatulia na Mungu. Kuna namna haumjali Mungu. Kuna namna haumthamini Mungu. Kuna namna haumheshimu Mungu. Sikiliza, unapomwamini Mungu kuna kiwango cha kumjali kitaongezeka. Kuna kiwango cha kutulia naye kitaongezeka, kwa kuwa Kumbukumbu la Torati 7:9 itakuwa inakushuhudia ndani yako kila muda kwamba oh, Mungu wangu ni mwaminifu na tena hushika agano na haachi kuonyesha rehema zake wale wanaomtegemea, wale wanaompenda. Oh, haleluya! Tena Warumi ile sura ya 10 na ule mstari wa 11 itakuwa inalia kila wakati ndani yako. Wakati ukitaka kufanya baya, itakuwa inapiga kelele ikikwambia endelea kumwamini Mungu, kwa kuwa hakuna aliyemwamini Mungu akatahayarika. Oh, haleluya! Mungu anauliza kutulia naye kwenye maisha yako kuko wapi? Anauliza, na hiyo ndiyo ishara kwamba haumwamini Mungu. Ukimwamini Mungu utamheshimu Mungu. Mtazame Ayubu, kuna maneno hautasikiliza. Ayubu 2:9-10. Kuna maneno hautayatia moyoni. Utaendelea kutembea na Mungu kwenye maisha yako, utaendelea kutembea ukimtazama Mungu. Kuna maneno utasikia, utaendelea kumshangilia Mungu. Utaambia ninyi hamjui napoenda, utaambia ninyi hamjui Mungu ananiwazia nini, utaambia ninyi hamjui Mungu wangu alivyo. Akina Daniel, kuna maneno hakuyasikiliza, kuna vitisho hakuvisikiliza, kuna mambo hakuyatia moyoni. Oh, haleluya! Mungu ananiambia yuko mlangoni, ipo miujiza yake mlangoni kwako, kupo kutendewa mlangoni kwako, lakini lazima uinue imani yako mbele zake, lazima uonyeshe kumheshimu, lazima uonyeshe kumjali, lazima uonyeshe kumthamini, lazima uonyeshe kumtazama. Oh, Yusufu akamwambia mke wa Potifa kwamba nitafanyaje ujinga huu nimkose Mungu? Kwa nini? Unapomwamini Mungu, Mungu anakuwa karibu na wewe, hata kama humuoni utahisi ule uwepo wake, na kwa namna hiyo kuna vitu hautafanya hata kama ukiwa gizani, kuna mambo hautayatenda. Mungu anauliza, ndio unasema unaniamini, lakini kuniheshimu kwako kuko wapi? Kunithamini kwako kuko wapi? Kunijali kwako kuko wapi? Kutulia kwako na mimi kuko wapi? Mbona kuna vitu umevipa kipaumbele? Mbona kuna namna unawahi haraka? Je, haukujua kwamba mimi ni Mungu wa nyakati? Mhubiri 3:1, kila jambo na wakati wake. Je, haukujua kwamba mimi sichelewi wala siwahi? Petro wa pili 3:9, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia. Bwana hakawii. Kuna mahali unamwambia Mungu, mbona umekawia? Mungu hakawii, anahitaji uongeze muda na yeye, Akupe maelekezo namna ya kufungua malango, namna ya kufikia hapo, namna ya kupokea, namna ya kuona, namna ya kutembea. Anahitaji uongeze muda na yeye, kwa kuwa Warumi 8:14 nasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Oh, kuna mtu wakati huu ninaona Mungu anaanza kukuhudumia. Wakati unafuatilia clip hii, wewe mfuatiliaji wangu, kuna mahali Mungu, kuna macho Mungu anafungua kwenye maisha yako. Kuna kiwango unahitaji kuongeza muda wa kutulia. Kuna namna unahitaji kuongeza muda wa kukaa na Mungu. Kuna namna lazima uongeze muda wa kusoma neno. Kuna namna lazima uongeze muda wa kujitenga na kelele ambazo si za Mungu. Kuna namna lazima uongeze muda wa kuacha baadhi ya watu na kutulia mbele za Mungu kumsikiliza. Oh, Mungu amenituma kwako na ninajua ujumbe huu ni wa kweli na hakika kwenye maisha yako. Ujumbe huu ni wa kweli na hakika kwenye maisha yako. Natangaza kwa jina Yesu aliye hai, Mungu wangu, Baba yangu, mfalme wangu, akathibitisha neno hili kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Dada, kijana, mama na baba unayenisikiliza, mwamini Mungu, tulia na Mungu, mheshimu Mungu, mthamini Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Utamwona Mungu kwenye maisha yako. Acha nikuache na neno hili katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 13 ya 136 na ule mstari wa 4 hadi wa 26. Zaburi 136 4 hadi 26 inazungumzia kwa habari ya ukuu wa Mungu alionao. Kuna namna lazima muamini Mungu, kuna namna lazima umjali Mungu, na hutafanya hivyo hadi akili zako zimefunguliwa na kujua ukubwa wa Mungu kwenye maisha yako, na kujua uwezo wa Mungu kwenye maisha yako, na kujua tabia za Mungu kwenye maisha yako. Haleluya! Zaburi nasema yeye peke yake afanya maajabu makuu makuu, haujalishi wapi upo, yeye ukimwamini atafanya maajabu makuu. Anasema yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, si kwa fahamu zako. Kuna vitu havitatokea kwa fahamu zako. Lazima uongeze kiwango cha imani, uamini ufahamu wake, sio ufahamu wako. Uamini uweza wake, si uweza wako. Yeye aliyetandaza nchi juu ya maji. Kuna namna lazima umjue Mungu kwamba kuna vitu anafanya, si wewe, si kwa uweza wako. Yeye anaelewa hekima yake ni kubwa. Yeye aliyefanya mianga mikubwa. He. Kuna mahali unatamani Mungu aangazie, acha kuhangaika, acha kupambana. Yeye ndiye anayefanya mianga mahali ambapo hakuna mwanga. Kuna namna lazima mwabudu Mungu, mjue Mungu. Kuna namna lazima mtukuze Mungu, mjue Mungu, kwa kuwa yeye alifanya jua litawale mchana, mwezi na nyota zitawale usiku. Yeye aliwapigania wa Misri kwa kuwaua wazali wake wa kwanza. Oh, rabakebianando rimanda rabakamakobineata. Kuna namna lazima umwamini Mungu katika kukupigania, na hii yote ni baada ya wewe kujifungia kama wana wa Israeli. Kuna mahali lazima ujifungie kwa maombi. Kuna mahali lazima ujifungie kwa kumheshimu Mungu, kwa kumtazamia Mungu kwenye maisha yako, kwa kutulia na Mungu. Kuna namna lazima utulie na Mungu ili akupiganie kwenye maisha yako, ili akutetee kwenye maisha yako. Wana wa Israeli hawakuingia vitani kupigana ili watoke Misri. Walitulia. Aliwaambia, nyinyi ingieni tu ndani, chinjeni kondoo, toweni sadaka, eleweni ukubwa wa Yesu ndani ya maisha yenu, tulieni kwenye maombi. Akawatoa wana wa Israeli katikati yao. Natangaza na wewe siku ya leo, utakapoamua kutulia, utakapoamua kumheshimu Mungu, utakapoamua leo, utakapoamua kumthamini Mungu kwenye maisha yako, natangaza utatoka. Natangaza unatoka leo. Ni leo lazima utoke. Ni leo lazima historia yako ibadilike. Lazima leo, lazima leo, kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa, yeye aliyeigawa bahari ya Shamu akawavusha Israeli katikati yake, akamwangusha Farao na majeshi yake katika bahari ya Shamu. Mungu anataka usitumie nguvu zako. Mungu anataka akubebe, anataka akubebe, anataka yeye ndiye aingilie kati, yeye ndiye mtendaji mkuu, na sio nguvu zako, na sio akili zako. Anataka umsikilize, akubebe, akubebe, akuvushe bahari. Oh, haleluya, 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 haleluya! Yeye aliwapigania wafalme, akaua wafalme wa Ashuru, Sihoni mfalme wa Amori na Ogu mfalme wa Bashani, akaitoa nchi yao iwe urithi, urithi wa Israeli mtumishi wake. Oh, kuna mahali Mungu, kuna vitu anahitaji kukurithisha leo, lakini lazima ukubali kutulia, lazima ukubali kumjali, lazima ukubali kumheshimu, lazima ukubali mahali pa Mungu. Usiseme Mungu inakuwaje? No, lazima uongeze kiwango chako cha kumheshimu, lazima uongeze kiwango chako cha kumthamini, lazima uongeze kiwango chako cha kutulia na yeye. Acha kutazama watu, acha kupambana na watu. Akatuokoa na watesi wetu. Haleluya! Watesi wako atakutoa leo, atakupigania leo. Kila chenye mwili akipa chakula chake leo, riziki yako itapatikana. Lakini lazima umwamini Mungu, lazima utulie na Mungu, lazima umheshimu Mungu, lazima umthamini Mungu. Mshukuruni Mungu wa miungu. Haleluya! Na wewe natangaza, mtukuze Mungu wakati huu unapomaliza somo hili, kwa kuwa haya yatatimia kwako, utayaona. Mungu akubariki. Ni wakati wako wa kumfurahia Mungu, ni wakati wako wa kumtukuza Mungu. Lakini fungua mlango, mwamini Mungu, mjali Mungu, mthamini Mungu, mheshimu Mungu. Oh,